Kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema kukutana hapa, ikiwa ni shindano letu la tatu, shindano letu la nne. Tulianzia Arusha, tukaenda Mwanza, tukaja Tanga na leo ni Kilimanjaro. Tunawashukuru washiriki wote ambao mmeungana nasi katika timu hii. Timu hii inaongozwa na watu watano ambao ni waratibu wa Samia Challenge. Tunao wanahabari watatu nikiwemo mimi mwenyewe naitwa Betha Mwambela natokea TBC. Tunaye mratibu mwingine ambaye alikuwa anatoa utambulisho hapa, Jamila Omari anatokea Channel 10. Tunaye mkurugenzi wetu wa Samia Challenge ambaye ameshatambulishwa hapo, anaitwa Korumba, yeye yuko Global TV. Lakini tunao wasomi wawili, tunaye Fauzia Mustafa ambaye ni wakili msomi, yeye anatokea Arusha. Tunaye Sabato Ngogo ambaye na yeye anatokea Arusha. Hawa ndio waratibu wa Samia Challenge. Lengo kuu la Samia Challenge ni kutaka kuendelea kuwakumbusha au wananchi wenyewe, japo wanaona kwa macho, lakini mnayaona mengi ambayo yanafanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni rais wetu wa awamu ya sita. Hakuna ambacho kimesimama tangu yaliyoachwa huko nyuma yamekuwa yakiendelea kufanywa, lakini na yeye pia ameweka mambo mengi kwenye miundombinu, fedha nyingi kwenye elimu, kwenye maji. Hivi vyote vinaonekana kwa macho. Kwa ambacho tunatakiwa kufanya kama Watanzania ni kuendelea kusapoti jitihada za Mheshimiwa Rais, lakini pia tunaona ambavyo amefungua milango kwa ajili ya wawekezaji. Wawekezaji wengi sasa hivi wanafika kwenye nchi yetu, ushirikiano, lakini kubwa zaidi amani ya nchi yetu ambayo imeendelea kuwa tunu, na yeye ni rais ambaye anatambulika kila mahali duniani, lakini na barani Afrika kwa ujumla kwamba kazi zake zinaonekana. Kwa hiyo tunatamani sana wananchi kwenye maeneo yetu ambao tunaishi, kila moja afahamu zile kazi, lakini pia azungumze miradi na fedha ambazo zinatolewa na serikali. Na sisi kama Samia Challenge tunamotisha shilingi milioni 1 kwa ajili ya kuwasapoti wale ambao watafanya vizuri kwenye mashindano haya. Baada ya kusema haya machache, naomba nimkaribishe mratibu mwenzangu aendelee na ratiba. Asanteni sana, karibuni Samia Challenge,
bingwa maendeleo.
Ndugu washiriki, waandaaji na washiriki, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutukutanisha, lakini pia nitoe pongezi za dhati kwa nyinyi waandaaji. Kwa kweli kitu hiki kimekuwa kubwa, naona mpaka hapa kukaa sasa hivi sisi tutakuja tuwaweke wale. Kwa hiyo ukumbi unachukua watu kama 700, lakini naona tayari umeshafurika, na hii inaonyesha jinsi gani nyinyi vijana sio taifa la kesho, taifa la leo, ambavyo mmeweza kuitikia wito huu na kuja kwa ajili ya shindano hili. Shindano hili ni muhimu sana na itatusaidia sana kuweza kumtangaza mama, kwa sababu kuna watu wengine ambao hawana macho, wana mbao, lakini miradi iliyofanyika ni mingi. Ningeweza kuitaja miradi kwa mfano mkoa wa Kilimanjaro, lakini nitakuwa nimewapa majibu. Lakini katika hiyo jitahidini kuchukua, kwa sababu kuna wengine mtakuja kufanya research. Hapa ni majibu ya research kama wasomi. Sababu zamani nilipokuwa yani darasa la 4 unajua mpaka mto Ganges uko wapi. Lakini sasa hivi ile elimu ya uraia na siasa imekuwa haipo. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, tumie nafasi hii kuweza kutambua na kumsemea mama. Nyinyi ndio viongozi wa baadaye, wakuu wa wilaya wa baadaye, wakuu wa mikoa, mawaziri na marais anaweza katoka hapa. Kwa hiyo niwaombe sana, mtakayoyapata jitahidini kuyasemea. Na hii nafikiri hata kwa Mwenyezi Mungu utapata ni utukufu. Bora useme kitu ambacho kitaeleweka na utaielimisha jamii. Kwa sababu ya muda mimi nizidi kuwashukuru, lakini na nyie pia tujitahidi. Baba kafanya kazi kubwa sana, hata ya kuzunguka tu. Bahati nzuri nizunguka Tanzania nzima, kuna maajabu, kuna maajabu yaliyofanyika na mama alivyotekeleza miradi ambayo ilikuwa imeachwa, lakini imeongezeka na mingine mingi. Kwa hiyo niwaombe sana tujitahidi, kitakachozungumzwa hapa wote ni somo, ni majibu. Nimeeleweka jamani? Kwa hiyo mimi niwaombe sana ili shindano hili na nyinyi waandaaji, ni shindano la nne, lakini niwaombe lizunguke Tanzania nzima, na hii inaamsha kizazi cha leo. Hawa vijana ndio viongozi wa baadaye, na itawafanya kuweza kuelewa serikali inafanyaje, kwa sababu kuna watu ambao wanatupinga tu. Sasa tusiingie huko, Tu kweli maendeleo yanayofanyika ni ya Watanzania wote. Kama ni barabara imejengwa, atapita mtu yoyote. Tuweke kwanza Utanzania, tukitoa siasa pembeni. Sawa sawa jamani. Baada hapo ndipo natangaza rasmi shindano limefunguliwa.
Naitwa Orumba Victor Moshi, ni mratibu wa shindano la Samia Challenge, nikiwa na ndugu zangu mimi kama mkurugenzi wa shindano hili. Katika mkoa wa Kilimanjaro tumekuja tukiwa tuna matumaini makubwa sana. Shindano hili lilianza mkoani Arusha ambapo kuna wananchi walishiriki, tukaenda katika mkoa wa Mwanza na hapo wananchi wengi walijitokeza na kushiriki. Vile vile watu wengi walijitokeza ambao imekuwa katika mkoa wa Kilimanjaro. Na hii ni ishara kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kazi anazozifanya wananchi wanaziona na wangetamani kuzielezea, lakini walikuwa wanakosa fursa. Ndio maana mwitikio huu umekuwa mkubwa. Mkiwa na hari inaonyesha mko tayari kuyasema mazuri ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Dunia hii huenda ina marais wengi sana, lakini ukizungumza rais mwanamke ambaye mwenye mafanikio makubwa kuanzia kuumbwa kwa dunia unaweza kumkuta ni Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini wananchi walikosa nafasi ya kuambiwa hivyo. Na bahati mbaya katika zama hizi vijana tumegubikwa na aina mbili zinazotupa nafasi kubwa ya kuchukua muda wetu kuzijadili. Asilimia zaidi ya 80 tunajadili kuhusiana na masuala ya burudani pamoja na mipira, lakini asilimia 20 tunajadili kile ambacho kinapotoshwa na watu wengine na kukifanya kuwa mjadala tunauamini na kuisimamia. Lakini kupitia Samia Challenge tunaenda kutoa nafasi ya vijana na Watanzania kuona kwamba kuna sababu ya kuwa na vitu vingine zaidi ya kuvielezea ambavyo kuwa tunaviona tu kawaida. Nchi za wenzetu, mfano majirani zetu, wao wamekuwa wanajivunia vya kwao na kuvipigania hadi kuvichukua vya kwetu na kusema ni vya kwao. Nyinyi ni mashahidi, tupo Kilimanjaro, kuna nchi jirani huwa inasema mlima Kilimanjaro ni wao. Tusipokaa makini watasema pia hata Rais Samia ni nini? Ni wao, kwa sababu sisi kama Watanzania huwa tunachukulia poa na kuona ni vitu vya kawaida. Leo hii katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, reli ya SGR bora kuliko zote ni ya kwetu Tanzania, lakini hakuna anayejivunia hilo. Utasema Kenya wana SGR, lakini wao SGR yao treni yao haitumii umeme, inatumia diesel. Sisi inatumia umeme. Utofauti huo unauona. Ya kwetu inaweza kutembea takribani kilomita 225 kwa saa itakapokamilika na kukaa vizuri, japo kwa sasa ni kilomita 125. Ya kwao haifikii hizo kilomita. Kuna mambo mengi ambayo yamefanyika na sisi ni mashuhuda kupitia miradi mbalimbali. Nisingependa kuchukua muda mwingi katika kuelezea kwa sababu sisi sote tunafahamu. Kwenye upande wenu nyinyi wasomi wa upande wa elimu ya juu na kati, ni rais pekee ambaye ameweka historia leo hii wanafunzi wa diploma wanaweza kupata mikopo, lakini pia wanafunzi wa elimu ya juu kwa maana ya vyuo vikuu kupitia bodi ya wanafunzi, bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, tumeona katika awamu yake ya sita kiwango cha boom au fedha mnayopewa kama mkopo imepanda kutoka shilingi 8,500 hadi shilingi 10,000. Lakini watu wanahisi kwamba ni kawaida tu, wanahisi ni kitu ambacho kinaweza kikafanyika kama wajibu, wakati kuna nchi ambazo kuna wanavyuo hawapati mikopo. Lakini hata awali hiyo hela ilikopo haitoki, na nyinyi ndio mlioomba kwake kupitia baraza la seneti la vyuo na vyuo vikuu, ambapo mlimweleza kwamba shilingi 8,500 haitoshi, na yeye akasikia hilo. Lakini changamoto ya wanafunzi kukosa mikopo sasa hivi imekuwa sio changamoto kubwa kulinganisha na huko awali. Kwenye sekta ya elimu sasa hivi kuna Samia Fund ambayo inawasaidia wanafunzi wenye uwezo wa kufanya vizuri kwenye masomo ya sayansi kupata scholarship, lakini pia kuna shule za sayansi ambazo nyinyi ni mashahidi, wengine wametoka huko, lakini kuna wadogo zetu wanasoma huko, ambazo kwa kiasi kikubwa Mheshimiwa Rais amewekeza fedha nyingi. Mheshimiwa Rais amewekeza fedha nyingi kwenye miradi mingi, lakini tunaweza kusema kipaumbele chake cha kwanza ni elimu. Hapa tunapozungumza kuna shule zaidi ya 302 ambazo zina sekondari zimejengwa, lakini kila mkoa katika mikoa 26 kuna shule za sayansi za wasichana maalum ambazo ameweka kipaumbele kwa wasichana kujifunza masomo ya sayansi ili waweze kuwa na uchumi wao binafsi watakapokuwa kwenye familia zao, lakini pia kuwa na tija katika taifa hili. Kwa hiyo tumekuja hapa kuwapa nafasi nyinyi kama wasomi mkoa wa Kilimanjaro kutoka maeneo tofauti tofauti. Unaweza kuwa umetoka Mbeya, umetoka Iringa, umetoka Mwanza, upo hapa, utueleze kule nyumbani kwenu Mwanza mama kafanya nini, hapa Kilimanjaro kafanya nini, kitaifa amefanya nini. Na hayo yote utakayozungumza hapa, tunaamini unatumia haki yako ya uzalendo wako kueleza yale yaliyofanywa na viongozi wako. Na tunafanya haya sio tu kwa ajili ya shindano hili, tunataka tujenge roho ya kila Mtanzania kuona na kila sababu ya kuongea mazuri yanayofanywa na viongozi, kwa sababu yasiyofanywa huwa yanaelezwa, yanayofanywa yakielezwa yatawapa nguvu na moyo wa kufanya zaidi, kwa sababu wangeweza wakaacha, kama ambavyo kuna baadhi ya nchi hakuna Kinachofanyika na hakuna mtu anayehoji kwa sababu wanasema baadhi ya vitu sio vipaumbele vyao. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba nyinyi kama wasomi wa vyuo na vyuo vikuu mtaenda kutuonyesha kitu cha tofauti tofauti na mikoa mingine ambayo tumepita, ambayo kwa kiasi kikubwa wasomi walikuwepo, lakini kwa idadi kubwa Kilimanjaro tunatarajia mtuletee kitu cha tofauti sana. Baada ya kusema hayo, niwatakie kila la heri washiriki wote. Kiasi cha fedha shilingi 500,000 mshindi wa kwanza atapata, kiasi cha fedha shilingi 300,000 mshindi wa pili atapata, na shilingi 200,000 mshindi wa tatu atapata. Hiyo tunaamini haijawafanya nyinyi wasomi kutoka huko mlikotoka kuja kushindana. Mmekuja kushindana kwa sababu mnaamini kuna kila sababu ya kueleza yale mazuri yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu amegusa maisha yenu mmoja mmoja kama wasomi, lakini amegusa jamii ya Kitanzania, na ndio maana idadi ni kubwa labda ukilinganisha na miradi ambayo imetekelezwa. Baada ya kusema hayo, nimkaribishe ndugu yangu Sabato Ngogo kwa niaba ya jaji Chief Judge wa shindano hili atoe utaratibu tu mdogo kwa washiriki na ambaye anatamani kushiriki kuanzia muda huu ambao tumezungumza, mshindi atapatikanaje, na sisi sote tusaidiane kumpata mshindi huyo, kwa sababu tutawaona na kuwatazama kupitia skrini ambazo tumeziweka hapa na sauti zao tutakuwa tunazisikia. Kwa hiyo mtu atakayetangazwa mshindi wa kwanza, upatikanaji wake uweze kuamliwa na sisi sote majaji pamoja na nyinyi ambao mtakuwa ni mashuhuda, ili mtu akitangazwa kuwa mshindi wa kwanza watu wampigie makofi, na hicho kitakuwa kipimo cha kwamba majaji hawajapendelea na shindano hili limewatendea haki washiriki wote. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana na washukuru kwa uwepo wenu. Tunathamini muda na kile mlichokiacha na kuja kuungana na sisi katika shindano hili la kurudisha sifa na shukrani kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na kumshukuru Mungu kwa kutupatia kiongozi wa namna hii na viongozi wengine ambao wamewezesha kuyafanya maendeleo kuwa sehemu ya watu kushindana kuyataja kwa sababu ni mengi.
Nitumie fursa hii kuwatakia kila lililo lenye heri washiriki wote. Mwende mkashinde, lakini sio kushinda tu, kuna fursa nyingi sana, msiache kushiriki. Hata kwa watazamaji kuna fursa nyingi sana. Ukiachana kushindania 500,000, 300,000, 200,000, kuna fursa za scholarship kwa wasomi, si ndio? Yes, kwa hiyo muitumie fursa hii vizuri vizuri sana, na mimi nitafanya vizuri. Niwakaribishe tena Samia Challenge kwa mara nyingine, kwa wakati mwingine. Karibuni sana Chuo Kikuu cha Ushirika.